Kwanza kabisa turekebishe pale saa 1 tulikuwa tunazungumzia kuhusu Jubilee Party kwamba haijasajiliwa, na pia tukajiuliza itakuwaje na kuna uteuzi ambao tayari umefanyika maeneo ya kule Kericho.
Mm. Mhm. Yes.
Nafahamishwa kwamba yule Cheruiyot atakuwa anawania nafasi kupitia tikiti cha chama cha Jubilee Alliance Party, JAP.
Mm.
Unajua kuna tofauti ya JAP na kuna na JP.
Okay.
Yes.
Kweli.
Unakumbuka bwana nani huyu Waititu alichaguliwa kama mbunge wa Kabete na tikiti cha chama gani?
Uh-huh. By the way, ya JAP.
Jap.
JAP, Jubilee Alliance Party.
Ah, ni kweli.
Kwa hivyo kuna JP, Jubilee Party, na Jubilee Alliance Party.
Oh. Uh-huh.
Unanipata?
Hii sasa Jubilee Party ilifai kuwa chama muungano kati ya URP na TNA.
Yes, Jubilee Alliance Party ndio kulikuwa na nini mgogoro hapa na pale kwamba haikujumuisha vile inatakikana na mambo kama hayo.
Ehe. Naam.
Sasa ndio baadaye wakaamua kuunda ile Jubilee Party ambayo sasa itakuwa ni muungano wa vyama vyote.
Wa vyama vyote viwili.
Sasa itakuwa ni chama kimoja.
Na Jubilee Party ikisajiliwa inamaanisha JAP haitokuwepo.
Sasa hiyo ndio sijui kama JAP itaendelea kuwepo ama itakuwa namna gani.
Eh.
Hizo ni habari ambazo napata sasa hivi. Alafu pia nimesikia habari fulani hapo ambayo imenifanya mpaka nikasimama kwa kiti.
Naam. Ilikuwa gani tena hiyo?
Kwa nini?
Ati Mugo wa Wairimu anataka kusimama.
Yes.
Huyu Mugo wa Wairimu mmoja
Yes.
Mmoja huyo.
anataka kusimama ubunge,
Roysambu.
Roysambu.
na unajua atapita.
Ah, wewe wacha mchezo bwana.
Ah,
Aya, wewe unacheza na hii Kenya.
kwa nini?
Wacha utani.
Hii Kenya yetu, kama unataka kuchaguliwa
Eh.
Yes.
kwa controversial, anza tu sakata fulani.
Eh?
Usichangae Mugo wa Wairimu akichaguliwa kama awe mbunge, unaona hawezi.
Awe mbunge.
Ah, bwana haiwezekani Gidi.
Akipata tu tikiti cha chama ambacho ni na umaarufu ama popular eneo hilo, anaingia na atakuwa mbunge.
Maarufu. Mm. Mm. Lakini Gidi huyu ni jamaa anakabiliwa na mashtaka ya ubakaji.
Lakini unajua wananchi wa Kenya huwa hawaangalii mambo kama hayo. Kwani mara ngapi hawa viongozi wetu wangapi wana makesi kubwa kubwa, wangapi inasemekana kwamba wamehusishwa na sakata hapa na pale, na bado huwa anachaguliwa tu.
Eh.
Eh?
Good.
Ama unafikiri nadanganya?
Mule.
Yeah.
What's your take, Bwana Mule?
Haya sasa mimi amenishinda bana.
No, mimi nafikiri Gidi, si vibaya, kila mtu ana democratic right yako, lakini your past haunts you. Na sidhani kama huyu bwana jamaa ambao wanaweza mchagua, nafikiri ni wachache mno. Yani hata karibu niseme vibaya, lakini nafikiri ni wachache mno kulingana na hiyo tabia yake na historia ambayo tumepata pale, haitakuwa vigumu Gidi.
Hii Kenya yetu, hii Kenya yetu Bwana Ghost Mulee, you only need money and
Mm.
Yes.
controversy. Eh? Toka hapa gonga gonga ukuta ukuta ukuta, na bora uko na pesa gawagawa hapa na pale, utachaguliwa.
Ati money and controversy.
Kwani wangapi tumeona wamechaguliwa? Eh? Na they are very controversial na mambo kama hayo.
Eh.
Eh?
Eh.
Mimi nawaambia ukweli wa mambo.
Hapana Gidi. In fact kuna mambo mengi nimekuwa nikikubaliana nawe, lakini this one, watch this space.
On this one hata mimi I dissent.
Haya, tungoje tuone, kwa sababu hata hapa jijini Nairobi nasikia kuna utata, especially kwa upande wa Jubilee, kwa sababu baada ya Anne Waiguru kujitokeza kwamba anataka kuwania nafasi ya ugavana, inasemekana kwamba kumekuwa na changamoto
Hii mimi nakataa. Eh. Eh. No. Mm.
wa kisiasa, kwa sababu itabidi sasa wanajubilee warudi kwa drawing board, kwa sababu hapo awali kuna wale ambao tayari walikuwa
Yes.
Wamejitokeza.
wameshapendekezwa.
Mm.
Kuna huyu bwana Dennis Waweru ambaye ni Dagoretti South MP, alikuwa ameanza kupendekezwa kama mgombeaji hapa jijini
Yes.
Mm-hmm.
Nairobi wa ugavana, nafasi ya ugavana.
Wa ugavana.
Kuna pia Margaret Wanjiru ambaye alihama kutoka ODM akaingia TNA
Yes. ODM.
Mm.
ili aweze kupewa hii nafasi ama tikiti. Na pia kuna John Sakaja ambaye ni nominated MP, pia inasemekana kwamba anaangaziwa pale.
Eh. Mm.
Alafu pia kuna Mike Sonko ambaye pia inasemekana kwamba baada ya kupata degree yake in a record time, pia inasemekana kwamba huenda pia atakuwa anasimama pale.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo kutakuwa na mashindano hapa katika upande wa Jubilee, ukiangazia kwamba Bi Anne Waiguru pia amejitokeza.
Eh. Eh.
What's your take?
Basi hapa itabidi Gidi wafanye nafikiri nomination ama uchaguzi wa mchujo, waone miongoni mwa viongozi wote wagombeaji wa Jubilee ni yupi ana umaarufu aweze kupatiwa hiyo tiketi, because wewe unajua na tunajua katika siasa kama mrengo mmoja utakuwa na splinter groups ama vyama vingi, basi inamaanisha advantage itakuwa kwa bwana Kidero atakayekuwa akitetea hicho kiti iwapo Kidero atashinda tiketi ya CORD. Yes.
Okay.
Mi sioni hata kuna ugumu pale Gidi, kwa sababu ukiwa governor Nairobi una nguvu zaidi, na ndio kwa sababu unaona wengi wanajitokeza. Lakini hata uchaguzi ambao uliopita tulipata wengi kutoka kwa muungano wa Jubilee pale na wakachagua mmoja wao. Kwa hivyo it's business as usual.
Bwana Waititu hakuwa na wengi. Ni Bwana Waititu alijitokeza tu.
Ilikuwa ni yeye pekee, kuna Jim Nambaru alikuwepo, kumbuka.
Jina ambalo alikuwa TNA kweli ama alihama nafikiria.
Yes.
Alikuwa hakusimama na TNA.
Lakini alikuwepo kama mgombea uchaguzi. Kwa hivyo kiti cha Nairobi huwa kinaleta msukosuko, maanake ukiwa governor wa Nairobi ni kama wewe ndio governor wa wale 46 other governors.
Mimi kama ni mchujo hapa kati ya Anne Waiguru, Margaret Wanjiru, Mike Sonko, Dennis Waweru, John Sakaja.
Yes. Yes. Yes.
This is what I can do. Anne Waiguru, correct. Margaret Wanjiru, questionable. Mike Sonko, questionable. Dennis Waweru, correct. John Sakaja, correct. Kwa hivyo wachague kati ya Anne Waiguru, Dennis Waweru na John Sakaja. Maoni yangu tu.
Na John Sakaja.
Ni maoni yako.
Yes.
Gidi.
Tufundishe Kiswahili ndugu yangu tukimaliza.
Wewe una mambo.
Yaani umemaliza, umekata kauli Gidi.
Jamaa amemaliza hiyo story.
Nimemaliza, sinasaidia Jubilee.
Yes.
Amemaliza hiyo story.